Mimi sitaki kuamini kwamba kumfukuza kocha kwa sababu kafungwa na Simba au kafungwa na Yanga kutaweza kubadilisha hiyo timu namna ambavyo, kwa sababu tumeshuhudia huko nyuma imekuwa hivyo kwa mara nyingi.
Yani jibu sahihi ni vipi kwamba Simba walikuwa wanakubali kwamba kocha wao hana uwezo, ila walikuwa hawataki kutembea na upepo wa makelele. Wakawa wanatafuta sehemu ambayo yani kwamba walikuwa
Baada ya kupigwa 5 ndo wakao.
Pa kumtolea panga.
wanaona kabisa kwamba huyu kocha huyu mjini hatufiki naye, lakini walikuwa hawataki kwenda na upepo.
Na mapungufu yake yalikuwa wapi?
Technically hakuwa mzuri. Sijui kwa wengine ambao walikuwa wanamuona. Mimi binafsi nilikuwa naona amefeli kutengeneza organization ya timu kwa sababu wachezaji wengi ni wale wale ambao tuliwaona kuwa ni wakali zaidi kwenye soka la Tanzania, na watu walithubutu hapa kusema kwamba mchezaji mmoja mmoja wa Simba wana kiwango kikubwa zaidi ya wachezaji wa Yanga. Lakini wakati tunazungumza haya, nikwambie tu kuna taarifa moja ambayo imejitokeza hapa kwamba Chama, Inonga Baka, wachezaji hao wamesimamishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba kupisha uchunguzi. Wanaonekana kwamba walishiriki kwenye kuhujumu. Na kuna mtu amenipenyezea taarifa hapa anasema Inonga, Clatous Chama, na kuna mtu amenipenyezea taarifa nyingine hapa ananiambia kwamba Shomari Kapombe pia yupo.
Inonga? Kuhujumu kivipi yani? Yaani wanakuwa wamefanya nini?
Wameshiriki kwenye kuiumiza Simba Sports Club katika kichapo kile cha magoli 5.
Kivipi yani? Yaani wanakuwa wakimbizi mpira.
Kwamba labda wamechukua mzigo sehemu
Hiyo ni hearsay ama ni utafiti? Yaani ni kusema sema ama imefanyika tafiti kaonekana wamechukua hela?
Ukisema kusema sema vipi? Wao kama
Si mtu anaweza akasema fulani kahujumu mechi amekula hela. Imethibitishwa.
wao kama viongozi wameamua hivyo, na maana wamefanya uchunguzi wao, na ndio maana wanasema kwamba wamepisha uchunguzi. Umenipata vizuri hapo? Na ndio maana wanasema wamepisha uchunguzi.
Yaani da.
Kwa sababu kwa taarifa ambazo mimi nimezipata za uhakika, kwa sababu mimi mapema tu kabla Simba hawajaandika hii press release, majira ya saa 4 asubuhi mimi niliposti kwamba kocha wa Simba ametimuliwa na nafasi yake imechukuliwa na Suleiman Matola, na ametimuliwa yeye pamoja na msaidizi wake masaa matatu mawili kabla ya Simba kutoa taarifa rasmi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nilivipata katika taarifa yangu hiyo ya uchunguzi, kwamba kuna wachezaji watatu siku ya Alhamis walitoka kambini, akiwemo Saido, Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Hao wengine sikutajiwa ambao wameingia kwenye adhabu. Na inaelezwa kwamba wao wanachukulia kwamba maamuzi yale ya wale kutoka ndio sababu ya kupelekea wao kupata anguko la kichapo cha magoli 5. Lakini ni haijulikani, hawajataja, sijaambiwa wameenda wapi.
Kwa walitoka kwenda wapi? Walirudi lakini.
Lakini nikukumbushe tu Dina, katika mechi ile ya Beauty Beauty ambayo Faisal anawafunga Yanga, anawafunga Simba, mchezaji Saido Ntibazonkiza aliondolewa kwenye kikosi cha Yanga na mwisho wa siku ndo akaachwa moja kwa moja kwa suala la kutoka hotelini usiku siku moja kabla ya mchezo.
Anaenda gapi?
Yeye ni popo, anapenda majoka.
Anaenda kula bata.
Sasa unatokaje kesho mechi? Lakini hawa wanaelezwa kwamba ametoka siku ya Alhamis.
Jioni ya leo.